Waislamu tunaweza tukafanya risachi ya nusu dakika. Waislamu wa Zanzibar ni 99%. Tutoke huko tubakie 80% ya Waislamu katika nchi hii ya Zanzibar. Waislamu hawa wanahudhuria 75% madarasani, wanasoma na wanaswali. Je, agizo hili la uharamu wa riba, Waislamu hawa 80%, Waislamu hawa 75% wanaokwenda madarasani, Waislamu hawa ambao 80% yote wanaingia msikitini, wamekatazika na muamala wa riba? Jawabu, hawakukatazika. Haya tunayasoma tu kwa sababu yameshaandikwa katika Qur'ani, yamesomwa katika madarasa mengine kwa sababu yameandikwa katika Qur'ani, lakini uhalisia sisi tunafanya muamala wa riba. Ushahidi tunaupata wapi? Zile benki zote zenye miamala ya riba hapa Zanzibar zina matawi yake. Benki ili ipate faida lazima iwe na wateja, ndiyo inakopata faida. Kama ingelikuwa hawapati wateja, maana yake matawi yangelikuwa yamefungwa. Lakini maadamu matawi yale yapo na yanafanya shughuli zake na yameajiri wafanyakazi, maana yake hawa 80% ambao wanakwenda msikitini, ambao wanakwenda darasani, ndio wanaofanya muamala na benki hizi za haramu. Na yoyote ambaye atafanya muamala na benki hizi hali akiwa anajua kwamba Mungu ameharamisha muamala wa riba, mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala anasema huyo mtu atangaze vita na Mola wake. Lakini ukiacha kutangaza vita na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, katika aya tuliyoisoma katika Ali Imran anatuambia wattaqullaha la'allakum tuflihun wattaqun nara allati uiddat lilkafirin. Mla riba ni mtu wa motoni. Haya ndiyo maelezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Waislamu, mimi natoa nasaha kama Waislamu wenzangu wa sehemu yoyote yule ambaye itamfika sauti hii ya Allah Tabaraka wa Taala, asije akafanya maskhara na muamala wa riba. Atakwenda motoni licha alikuwa anaingia msikitini. Atakwenda motoni pamoja na kwamba alikuwa anahudhuria darasani. Atakwenda motoni hata kama alikwenda kutekeleza hija na umra. Aelewe hivyo, aelewe hivyo.